Sasa Singapore tutaenda bila pesa kwa mfuko na bila chakula kwa meza? Eh? Si tushughulikie maneno ya pesa kwa mfuko na maneno ya chakula kwa meza kwanza. Unajua huko Singapore kuna gharama. Ni nchi ya gharama. Sasa tutakaa huko namna gani bila pesa kwa mfuko? Tushughulike. Gavana, si hapo nilipita kitambo bana.
Wewe ushapita gavana.
Sasa nimekuwa waziri kwa serikali kuu, sasa nirudi mashinani nifanye kazi kwa kazi ya gavana?
Huoni kama gavana ni kubwa?
Hapana, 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 hapana.
Hapa hapana.
Hapana. Mimi niko na msimamo. Ya? Na mimi niko tayari kupambana na ufisadi. Na kazi yangu kwa serikali tayari imejulikana. Nilipambana na ufisadi wakati nilikuwa kwa wizara ya ICT. Yeah.
Radio Citizen.
Radio number one.
Mheshimiwa Eliud Owalo amejaajaa kwa ubora wake.
Ndio.
Anasema anataka tuambie mengi tu ambayo wengi hawafahamu kuhusu mahali aliko sasa. Manake wengi wanauliza na wanadukuduku. Leo amekuja kudukua mwenyewe.
Ndio.
Atakuwa akituambia. Lakini kwanza kabla tuzamie, tumpe nafasi akusalimia wewe msikilizaji. Usikie sauti yake ujue yupo na kwamba hatusemi tu mambo ambayo hayapo. Karibu sana Mheshimiwa Owalo.
Asante, shukran. Ndio.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Unajua huyu tukifika huko grao tunaitana masemeji. Hey, patron, unatuumiza.
Masemeji.
Yaani hii tulikuwa tumesema kiu bwana. Mtu achie tu masemeji, hata sisi tubebe kidogo. Unaona vile Arsenal tunang'ang'ana. Lakini
Lakini safari hii tunabeba hiyo kikombe tena.
Kogalo tena. Patron.
Tutaona vile tutawasaidia mwaka ijayo.
Sisi tunataka sasa hivi.
Sasa sahi.
Hapana, hapana, hapana,
Nini mmeonjaonja hiki?
No.
hapana. Wajua tulikosa hii kikombe last mwaka jana.
So mmeamua kurudi.
Ikawauma sana.
Sasa safari hii ni letu.
Kikosi kipo.
Kikosi kipo kabisa.
Wanakula vizuri. Umewachunga kuwachunga. Ai, bonge la basi.
Tuko na wachezaji.
Hata kijana wangu ako hapa anaitwa Kibwage.
Ndio.
Ukaiba tena. Ai.
Na Lewis Bandi pia.
Ai, Ai.
Wamejaja.
Patron, hatukuoni vizuri.
Pato tupeleke vizuri.
Ene, karibu ndani ya Radio Citizen, karibu ndani ya Jambo Kenya.
Ndio. Shukran.
Utokako sijui kama umetokea mashinani ama umekuwa mjini mjini, tujue unasalimia kina nani na Wakenya kwa jumla.
Nimekuwa mjini, ndio. La kwanza wacha ni salimia Wakenya wote mahali popote walipo, na niko na furaha kwa kuja hapa kwa Radio Citizen ili tujadiliane kuhusu safari yangu ya kung'ang'ania uongozi ya nchi yetu na vile vile mpango ambayo niko nazo kwa nchi yetu ya Kenya. Ndio.
Unasema hii safari wewe haubahatishi.
Hapana. Niko hapo hapo.
Lakini kwanza kuna mahali tunafaa kuanzia.
Ndio.
Ukawa waziri, ukabadilisha mkondo kidogo, ukawa mshauri.
Ndio. Naam.
Ghafla bin vu, Mheshimiwa Owalo ameondokea serikali.
Ndio.
Sasa anasema anataka kwenda kuwania urais.
Ndio.
Ikaanza namna gani mpaka ikafikia hapo?
Wajua, kwa mwaka mitatu nimekuwa nikitembea kwa sehemu mbalimbali kila pembe ya nchi yetu. Katika hali ya kufanya kazi kama waziri na vile vile kama naibu mkuu ya wafanyakazi ambaye alikuwa anashughulikia maneno ya usimamizi ya miradi mbalimbali za serikali. Na Wakenya wameniambia waziwazi kwamba wako na wasiwasi na wanasiasa, uongozi ya wanasiasa. Wanasema kwamba wanataka meneja ambayo anaweza linda mali ya nchi yetu. Wanasema kwamba kila mara wakati wa uchaguzi wanasiasa wanawapatia ahadi mingi, na wakiingia kwa serikali wanasahau wananchi. Yeah? Sasa wanakuwa kwa ile kitu inaitwa vicious circle ya umaskini. Yeah? Sasa wanataka mtu ambayo anaweza linda mali ya nchi, kwa sababu kwa maoni yao shida kubwa ambayo tuko nayo ni ufisadi, namba moja, na la pili uporaji ya mali ya nchi. Sasa wanataka mtu ambayo Akuna msimamo ya uongozi bora. Na wanasema kulingana na track record yangu, hasa wakati nilikuwa waziri wa ICT. Wajua shirika ya Ethics and Anti-Corruption Commission walifanya uchunguzi kwa wizara zote za serikali na wakatoa uamuzi kwamba wizara ya ICT ndio wizara ambayo haikukuwa na ufisadi hata kidogo
Wizara ambayo ulikuwa ukisimamia.
chini ya uongozi wangu. Na vile vile wanasema kulingana na track record yangu kwa sekta ya binafsi. Unajua mimi niliingia kwa public sector hivi majuzi. Nilikuwa kwa private sector, sekta ya ubinafsi kwa zaidi ya mwaka 20. Nikawa kama mshauri consultant huko. Na nilifanya kazi kwa bidii mpaka nikawa moja ya wale strategists wakongwe katika kontinenti yetu ya Afrika. Wakati niliingia kwa serikali pia track record yangu inajulikana. Nilifanya kazi kwa bidii kwa upande ya ufisadi, niliziba karibu pengo zote ambazo watu walikuwa wanatumia kuiba mali ya raia.
Umesema karibu pengo zote, kumaanisha kuna zile zilikataa.
Si ndio? Kwa wizara yangu pia EACC ilitoa uamuzi kwamba ilikuwa wizara ambayo ilikuwa na haina ufisadi yoyote. Wakati nilienda tena baadaye kufanya kazi kama naibu ya mkuu ya wafanyakazi anayeshughulikia miradi ya serikali, wananchi wanasema kwamba wakati huo walikuwa na mtu kwa serikali ambaye alikuwa anaenda mashinani na anakutana na wananchi, anawaeleza hapa, hizi ndio miradi ambazo tulikuwa nazo kwa mpango, hizi ndio tumetekeleza, hizi ndio bado hatujafanya, na napeana sababu ya kukosa kufanya kutekeleza hizo miradi. Kwa hivyo wananiona kama mtu mwaminifu na wanasema kwamba hawaoni ni kwa nini siwezi ng'ang'ania urais wa nchi yetu. Sasa kulingana na hizo mawaidha kutoka kwa wananchi, niliamua kutoka kwa serikali ili niongoze uongozi ama ukombozi letu la tatu na la mwisho ya nchi yetu. Unajua hapa Kenya tumekuwa na ukombozi aina mbili. La kwanza ilikuwa ile ya independence 1963. La pili ndio ilitutoa kwa single party dictatorship tukawa na multi party democracy. Ile ukombozi ambayo imebaki kwa sasa ndio nataka niongoze kwa mstari ya mbele, ni uongozi la kiuchumi.
Ambayo unapigania sasa.
Ndio, na mimi niko hapo na mimi niko tayari. Ndio.
Umeelezea vizuri sana. Mambo matatu yanajitokeza.
Ndio.
Ulipotoka watu wakajiuliza, je, Mheshimiwa Owalo anaenda kuwa mradi project?
Ndio. Ndio. Ndio.
Unajua vile watu wanavyosema. La pili, je, azma yake ni ya kweli ama anatafuta mbinu ya vile ataongeza bargaining power?
Ndio.
Bagiri power. Yaani waambiwe poa. Wacha tukupatie kitu bwana, wacha hii maneno mingi.
Waambie sasa ikuwe mzuri zaidi. Na la tatu, mbona wakati huu?
Yes. Ndio.
Hayo maswali matatu yanajitokeza kulingana na yale ambayo umetueleza.
Wacha nifafanulie kwamba hii ni uamuzi yangu mimi mwenyewe. Mimi nimepita kiwango ya kutumiwa na mtu mwingine. Unajua nimefanya kazi na hao watu, tuseme hao wanasiasa wakongwe wote kwa nchi yetu. Unakumbuka mwaka wa 2013 mimi ndio nilikuwa kiongozi wa campaign, presidential campaign ya CORD Coalition. Na presidential candidate wakati huo alikuwa hayati Raila Odinga. Na nilifanya kazi vile vile kwa ukaribu na Kalonzo Musyoka, wakati huo alikuwa co-principal, na vile vile Moses Wetangula.
Naam.
Baadaye unakumbuka mwaka wa 2019 wakati wa by-election ya Kibra, mimi nilienda nikasimama kwa chama cha ANC nikitafuta hiyo kiti, na kwa wakati huo pia nikafanya kazi kwa ukaribu na Mheshimiwa Musalia Mudavadi.
Nakumbuka vizuri sana. Musalia Mudavadi.
Baadaye hapo sasa nikaungana na William Ruto.
Na wakati niliungana na William Ruto mwaka wa 2019, nilisema waziwazi kwamba nitafanya na yeye. Kama unakumbuka, kwa wakati huo watu wengi wa Wakenya walikuwa nadhani kwamba kiongozi wa Azimio ama candidate wa Azimio ndio angepata urais wa nchi hii, kwa sababu walikuwa na ile kitu walikuwa naitwa deep state na system. Lakini mimi nilisema nitafanya na Ruto. Na nilitangaza wazi na nikamfanyia campaign, nikapeleka yeye Nyanza, tukafanya campaign huko na kwingineo, tukaanza zile bottom up economic forums, tukafanya hizo stakeholder meetings mpaka tukashinda uchaguzi. Sasa swali ambayo mimi najiuliza ni hivi: kama ningetaka kufanya kazi na Ruto tukisonga mbele, ningekuwa na haja gani ya kutoka kwa serikali yake? Si ningekaa tu kwa serikali? Nilikuwa waziri, tena akanipa cheo ingine ambayo ilikuwa kiwango ya waziri. Si ningefanya tu kazi na yeye kwa serikali, alafu ikifika 2027 namfanyia campaign, yeah. Akishinda tunarudi kwa serikali na yeye, akishindwa tunaenda nyumbani na yeye.
Kwa hivyo unasema wewe si mtu wa kutafuta bargaining space.
Sasa bargaining space, unajua lazima watu wanielewe mimi Owalo. Mimi ni mtu ambayo niko na msimamo. Na nikiamua kuchukua stand, napambana nayo, naenda nayo mpaka mwisho. Niko katika hii kinyang'anyiro mpaka mwisho. Nitakuwa kwa debe.
Ha?
Nitakuwa kwa debe. Na nikianza campaign, watu wataona campaign ambayo hawajawahi kuona Kenya hii. Yeah?
Tayari watu wameanza kutembea.
Ndio, lakini unajua wakati wa uchaguzi bado.
Bado wakati wa kampeni rasmi.
Mimi bado najipanga, kuna vitu nyingi najipanga behind the scenes. Na nikianza campaign, unajua hata wakati nilisimama Kibra, watu walisema huyo Owalo anawezaje kusimama Kibra na hapa ni bedroom ya mtu fulani.
Bedroom ya baba.
Basi nilienda huko nikafanya campaign. Yeah? Kwa hivyo watu watulie. Campaign tutafanya. Na watu watakuja kuona kwamba mimi niko katika nini? Katika hii kinyang'anyiro ya urais ya nchi yetu.
Kidogo mtu atajiuliza kama Kibra ilikushinda kuchukua urais utaweza?
Unajua, siasa wa wakati huo sasa imebadilika kidogo kulingana na siasa wa wakati.
Okay.
Yeah? Sitaki kusema mengi hapo, lakini siasa ya wakati hiyo sasa kuna mabadiliko na sasa. Yes.
Wengi wanasema kwamba ukienda kwa kinyang'anyiro cha urais unahitaji kitita kizuri, una hela.
Mimi nataka kufanya campaign ambayo haita nihitaji kupeana hongo kwa wananchi. Ile pesa ambayo nahitaji ni pesa ya kushughulikia maneno ya logistics. Tuseme kama naenda safari mahali niko na magari na mafuta, Tuseme kama naenda mahali niko kufanya rally, niko na podium na niko na microphone. Na tena nataka niwahusishe Wakenya wenyewe kwa kampeni yangu. Sio ati wanipatie pesa, hapana. Lakini tuseme kama naenda kufanya kampeni Murang'a kwa mfano,
Naam.
Mkenya mmoja anaweza kujitokeza na kuniambia usikuje na microphone.
Tutakupatia.
Tutakupatia microphone. Hapa tumejipanga, tuko na stage ya kufanya rally. Maneno kama hayo. Nataka niwahusishe Wakenya kwa sababu mimi mpango yangu kuu, lengo langu kuu ni kupigania ama kusuluhisha zile matatizo, zile changamoto ambazo zinakumba mwananchi ya kawaida. Nataka tuelewane hapo. Najua hata utaniuliza stronghold yangu iko wapi.
Hata kuna mmoja alikuwa shauri numbers, kuna mtu alikuwa shauliza numbers.
Tutafikia hilo.
Unajua Wakenya, wacha tushughulikie hiyo tukifika hapo.
Tutafikia hilo. Pole pole tu.
Kidogo tu Murutu, kabla nikurudishe nyuma kidogo.
Ndio.
Mlikosana na rais ndio ukaona
Unajua lazima niwe na msimamo mimi. Nimeamua, nimefanya kazi na hao watu wote vile nimekueleza. Sasa nikisema kwamba nataka sasa kufanyia kazi wa Kenya, iko shida gani hapo?
Kwa nini watu wanakuwa na shida hapo? Nikisema sasa nataka nishughulikie na nipeane suluhu. Hapana yule suluhu wa Tanzania, hapana, suluhu ya kupambana na ukosefu ya pesa kwa mfuko na ukosefu ya chakula kwa meza.
Wa Tanzania.
Hizo maneno mbili ambazo zinakumba wa Kenya. Na mimi niko na suluhu.
Ni kama kanisa, kuuliza swali hili vizuri zaidi.
Ndio. Ndio.
Ni kama kanisa, wakati kuna yule mhubiri mkuu, iwapo kuna wale amelea na angependa kwenda kufungua kanisa mahali pengine chini ya mwavuli huo, atapewa baraka na huyu mkuu aseme, kijana wangu ama umetosha kufungua kanisa pale na kubariki, nenda kafungue kanisa.
Ndio. Yeah. Ndio. Unajua mimi sijalewa na Ruto. Si tulipigania hiyo serikali pamoja. Tulifanya campaign pamoja.
Unasema equal partners.
Sio ati equal partners. Mimi pia nilichangia hiyo uongozi yake. Yeah, tulifanyia campaign alafu tukasukuma yeye mpaka akaingia hapo. Si ndio? Yeah, mimi sijalewa na mtu ati mimi nimesukumwa na mtu ndio niingie kwa hiyo serikali. Nilikuwa na haki ya kuwa kwa hiyo serikali.
Kwa hivyo hauhitaji baraka ya mtu yoyote kutafuta kile ambacho unachokitaka.
Hapana, hapana, mimi ni mtu ambayo hufanya uamuzi. Unajua mimi nilikuwa ODM hapo mbeleni. Wakati niliamua kutoka ODM, nilitoka na nikatangaza kwamba natoka. Alafu nikaenda ANC. Nikafanya kazi na Musalia. Eh? Wakati nilitoka kwa ANC pia nilitangaza kwamba natoka na naenda kufanya kazi na nani? Na Ruto. Na nikatangaza hadharani mbele ya umati kwamba nitafanya kazi na nini? Nitafanya kazi na Ruto. Mimi ni mtu ambayo nakuanga na nini? Na msimamo. Kwa hivyo mimi nataka Wakenya wanielewe kwamba mimi si mtu wa kusukumwa ama kutafuta blessing kwa mtu fulani ndio nipate mwelekeo. Hapana.
Na hapo hapo unapozungumzia hili, kama mlienda kuinda pamoja mkapata huyu swara, sasa ndio huyu swara mko naye sasa, serikali ndio hii,
Ndio. Yeah. Sasa
Hamjamaliza kumla ushamwondokea.
utaachilia vipi? Utaachilia vipi mjiani?
wacha nikuulize kitu moja. Kuna haja gani ya uongozi kama mahitaji ya wananchi wa kawaida haishughulikiwi?
Aha.
Hapo kuna haja gani? Kwa sababu Wakenya wanalia. We enda kila mahali popote kwa Kenya hii. Wananchi watakuambia kwamba hawana pesa kwa mfuko na hawana chakula kwa meza. Ama wewe una pesa?
Mimi sina.
Una pesa wewe Vincent?
Sina. Hakuna.
Ndio. Na mimi niko na suluhu ya hizo changamoto mbili. Na unajua kuna kitu inaitwa collective responsibility. Nikiwa kwa serikali, kama serikali imetoa mwelekeo ama uamuzi kulingana na mpango fulani, mimi siwezi pinga, kwa sababu ukiwa kwa serikali kuna kitu inaitwa collective what?
Naam.
Responsibility.
Responsibility.
Sasa ndio nimeamua nitoke nje nianze kufanya mpango vile nitashughulikia Wakenya.
Ndio lilikuwa swali lije nikuulize kwamba ukiwa pale ndani, haya ambayo sasa unataka kufanya ukitoka nje, ulijaribu kumwambia rais, by the way, tunavyopeleka Wakenya sio njia sahihi.
Ndio. Ndio.
Labda akatae ndio useme sasa hapa na kwa sababu ya collective responsibility wacha nitoke nje. Je, ulijaribu hilo?
Unajua siwezi enda kwa ma details vile tulifanya kazi kwa serikali kwa sababu nilikuwa kwa cabinet tuseme, na maneno za cabinet zinabaki hapo kwa cabinet.
Siri,
Okay.
Hizo ni siri. Lakini siwezi kaa mahali kama mbele huko mimi naona tu giza.
Unasema ilikuwa giza tu unaona.
Yeah, kwa sababu Wakenya wanalalamika. Yeah. Wanalalamika kwamba hawana pesa na hawana chakula. Na hawaoni kama uongozi wa kisasa itawasaidia. Na pia vile vile Wakenya wanasema kwamba hawa wanasiasa wengine wamekuwa kwa serikali hapo mbeleni na wajatatua hizo matatizo. Na wanasema kwamba wanataka viongozi wapya. Yeah? Owalo akiwa hapo.
Hapo hapo. Na hili swali limekuja kwa wingi sana, tungeliuliza lakini Wakenya tayari wameanza kuuliza.
Ndio. Ndio.
Mmoja anasema Francis Ndalila, mwambie mheshimiwa apende asipende, kura za urais ni za ukabila.
Ndio.
Yeye ngome yake ni gani?
Mimi ngombe yangu ni wale wa Kenya ambayo wamekosa pesa na wale wa Kenya wamekosa chakula kwa meza. Ngome yangu si ya ukabila. Ngome yangu ni ya kiuchumi. Nitafanya na wale vijana ambayo wamekosa kazi, watakuwa kwa mrengo yangu. Nitafanya na wale wakina mama wamekosa pesa ya kufanya biashara, ya, watakuwa kwa Mrengo yangu.
Mrengo.
Nitafanya na wale wafanyikazi wa serikali ambao hawana pesa kulingana na ushuru ambayo iko juu. Wamekosa pesa, wanapata mshahara na yote karibu 70% inaenda kwa nini? Inaenda kwa ushuru. Hawa watakuwa kwa mrengo yangu. Nitafanya kazi na wakulima, hasa wakulima wa miwa ambayo wamepeana miwa kwa mafactory ya miwa na wajalipwa mpaka sasa. Wale wafanyakazi ambao walikuwa wanafanyia hizi makampuni za miwa na bado wanadai mshahara yao hawajalipwa mpaka sasa. Nitafanya kazi na watu wa Nairobi ambayo wamekosa maji kwa manyumba yao, ambayo wako na shida ya takataka ambayo iko kila mahali, giza usiku kila mahali Nairobi hii. Na mjuzi mmeona ile floods tumekuwa nayo, shida ya floods hapa Nairobi. Hawa watu wa Nairobi ndio watakuwa kwa mrengo yangu.
Mrengo wako.
Kwa hivyo mimi mrengo yangu ni ya kiuchumi. Siasa ya ukabila hapo mimi siko.
Unavyozungumzia hilo, unajua kwamba kuna wengine ambao pia wanataka hiki kiti na ambao wanazungumza na hayo makundi ambayo umeyataja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hapa mbele wanazungumzia kushirikiana ili waweze kutwaa huu ushindi dhidi ya serikali iliyoko.
Ndio. Ndio.
Wewe una mikakati kama hiyo? Manake hiyo ngome inang'ang'aniwa na wengi.
Unajua nini ndugu yangu? Mimi nimekuwa kwa hii siasa sasa karibu mwaka 13 na niko na ujuzi ya kutosha. Unakumbuka mwaka wa 2013 nilikuwa kiongozi wa presidential campaign. Na tena vile vile nimekuwa kwa presidential campaign. Mimi nilikuwa msingi kwa campaign hii, presidential campaign ya Ruto hii uchaguzi imepita hii. Hizi maneno za coalitions watu huunda mwezi 6 kabla uchaguzi. Bado ni mapema sana, bado ni mapema sana. Utakuta kwamba tutakuwa na ile kitu inaitwa shifts in the political tectonic plates.
Watulize boli.
Yeah? Saizi, kwa sasa unakuta kwamba kuna wengine wako kwa serikali hii watatoka waingie kwa mrengo ya upinzani.
Watatoka.
Kuna wengine pia wako kwa mrengo ya upinzani watatoka huko warudi kwa upande ya serikali. Kuna wengine pia bado wako hapa katikati. Sasa hizi uamuzi za mirengo zinajulikana karibu kitu kama mwezi 6 kabla ya nini?
Aha.
Uchaguzi. Sasa kujibu swali yako, mimi niko na tayari kufanya na wanasiasa wengine kama tutakuwa na lengo moja. Lengo ya kupambana na hizi matatizo ambazo zinakumba mwananchi ya kawaida.
Wakenya.
Ile kitu ambayo sitafanya ni kuungana na wanasiasa ya kwa nia ya kutafuta viti kwa serikali. Tukiingia kwa serikali tunasahau wananchi.
Wananchi.
Hapo mimi siko. Nimekuwa kwa serikali na najua changamoto ambayo inaweza kuwa kwa serikali kama amuko na wananchi ama kama amshughulikii mahitaji za wananchi.
Mahitaji ya wananchi.
Kwa hivyo, kwa maoni yangu, kwa sababu mimi najua wanasiasa hawa, wale wako kwa serikali na hata wale wako kwa upinzani. Kama ingekuwa upendo yangu, ningependa mimi kama Owalo kufanya kazi na viongozi wapya, transformational leaders, ambao sasa wanaweza toa Kenya kutoka mahali Kenya iko sahihi, yeah? Mpaka Kenya inahitajika iwe tukisonga mbele. Na hiyo ni Kenya ambayo itashughulikia ukosefu ya pesa, yeah? Ukosefu ya chakula, maneno ya ushuru ambayo iko juu, shida ambayo tuko nayo kwa upande ya elimu, shida ambayo tuko nayo kwa upande ya matibabu, kupambana na visa za ufisadi na uporaji ya mali ya umma.
Yo.
Hapo ndio mimi niko. Kama ningekuwa na uwezo na Wakenya pia vile vile wabadilishe mtendo ili wachague viongozi bora, hapana bila
Bora viongozi.
Bora viongozi.
bora uongozi. Kama wanaweza kuwa na nia ya kuchagua viongozi bora, mimi ningependa kwa maoni yangu kufanya kazi na viongozi wapya ambayo wanaweza shughulikia mahitaji ya wananchi. Hapana hawa wanasiasa wa Konge ambao wamekuwa kwa serikali na vile vile wamekuwa kwa siasa kwa zaidi ya mwaka 30.
We. Kuna mmoja hapa anauliza, Erastus kutoka Vihiga Hamisi, anasema, Bwana Owalo, unagombea urais, utagombea kwa chama gani?
Ndio.
Na huku Vihiga utafika lini?
Hivi Kwanza Vihiga nitakuja hivi karibuni. Unajua nimekuwa nikiunda ma structures zangu za campaign. Na huko niko na watu wakongwe huko, wanasiasa huko ambao nitafanya kazi nao. Eneo ya Vihiga. Nitaenda Vihiga hivi karibuni. Chama tutazindua hivi karibuni.
Oh.
Okay.
Hiyo ni kazi ambayo inaendelea. Tuseme kitu kama mwezi moja hivi tutakuwa na chama.
Katika muda gani hivi ujao? Aha.
Ndio, na tutazindua. Na tukizindua sasa tutaanza kuzunguka kila mahali, kila pembe ya nchi yetu. Unajua mimi nimekuwa hapo mbeleni, nimekuwa mkubwa wa campaign wa presidential campaign. Na katika Kenya hii, katika kila constituency niko na watu wawili at least, watu wawili, watu watatu ambayo naweza fanya kazi nao kisiasa. Niko na structures kila mahali. Na nitafanya campaign ya kimataifa. Hapana campaign ya eneo fulani. Ndio.
Ya kimataifa.
Kwa sababu mimi nang'ang'ania urais ya Kenya, hapana urais ya eneo fulani.
Ndani ya Jambo Kenya tunaye Mheshimiwa Owalo Mwite, yuko hapa na yeye mwenyewe tayari ashatangaza kwamba angependa kuwania urais nchini Kenya na
Radio Citizen.
Radio number one.
Bado tuko na mgeni wetu ndani ya studio, Mheshimiwa Eliud Owalo.
Ndio.
Anasema ana warm up kukuwa the sixth, rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya. Uko tayari kwa rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya kwa jina la Eliud Owalo? Yuko hapa anasema ana mengi tu ambayo bado haujayafahamu kumhusu, kama vile ajenda yake. Nadhani hapa ndio tunarejelea sasa tunapoendelea na mjadala, Mheshimiwa.
Ndio.
Kuna watu ambao tumewasikia tukiwaita hapa tukiwauliza maswali, ajenda yako ni gani? Wanatuambia one term, na kuna wale ambao wanasema two term. Mimi sijui ajenda yako ni gani. Unaweza kuwaambia Wakenya ajenda yako ni gani?
Mimi niko na ajenda ya kiuchumi. Na unajua mimi nimekuwa kwa sekta ya binafsi, nimekuwa kwa serikali, nimepata sasa existential experience ya kutosha.
Naam.
Na vile vile naweza, kwa hivyo naweza sema kwamba nimewapa msuli moto kwa muda ya kutosha. Na niko tayari sasa kuongoza hii ukombozi la tatu. Ajenda langu la kwanza ni kupambana na maneno ya ushuru ambayo Wakenya wanalalamika iko juu. Chini ya serikali yangu tutapunguza ile ushuru ya income tax kutoka asilimia 85 mpaka asilimia 20%. Ile VAT, ushuru ya VAT nimefanya hesabu, tutateremusha. Tutapunguza kutoka asilimia 16 mpaka asilimia 10%. Upande ya income tax, ile tax ambayo inalipwa na wafanyabiashara na vile vile watu ambao wako na mapato kwa njia mbalimbali, tutapunguza kwa kiwango ya asilimia 5 across the board. Kuna vile vile ile ushuru ya kidijitali. Hiyo ushuru ya kidijitali hiyo tutatupilia mbali na tuzike katika kaburi la sahau, kwa sababu kwa maoni yangu hapo kwa dijitali ndio tuko na nafasi pumni mzima ambayo tunaweza tumia kusaidia vijana wetu na wasichana wetu kufanya kazi kwa njia ya kidijitali ama kufanya biashara kwa mtandao.
Hapo nazungumza kama aliyekuwa waziri wa ICT.
Ndiyo, na niko na ujuzi ya kutosha eneo hiyo. Lengo langu la pili ni kupambana na maneno ya deni. Unajua deni la umma haitakikani iwe uchungu ya kibinafsi kwa Wakenya. Mimi kwa maoni yangu inatakikana tukate nguo zetu kulingana na size yetu kama nchi.
Naam.
Tuko na pesa ya kutosha tukifanya mpango kambambe ya kulinda hizo pesa. Bora tu tuzuie maneno ya ufisadi na uporaji ya mali kutoka kwa serikali na wale wako kwa serikali. Tukifanya mpango vizuri ili tupeleke pesa mahali wengi ya Wakenya wako, tuseme mahali wakina mama wako kwa biashara, mahali vijana wako kwa upande ya jua kali na kadhalika. Hawa wataingia kwa ile kitu inaitwa Income bracket.
Naam.
Watakuwa na mapato, na wakiwa na mapato wataingia kwa bracket ya kulipa ushuru. Kwa hivyo tukifanya hiyo kwanza na tufanye digitalization ili tuzuie wizi ya pesa kutoka kwa serikali, tunaweza kuwa na pesa ya kutosha kufanya kushughulikia expenditure, recurrent expenditure na vile vile development expenditure bila kukopa deni kiholela. Maneno ya kukopa deni kiholela, hiyo mimi nitafanya nini? Nitafunga.
Kwa hivyo sasa tunakopa kiholela.
Tunakopa kiholela, na tena ile shida ambayo tuko nayo, tunakopa deni na hiyo nyingi za hizo pesa zinaenda kwa maproject ambazo zinasaidia watu wachache wakuu kwa serikali. Ningependa kwa serikali yangu kuwa na zero budget deficit. Hiyo ni kumaanisha kwamba ile pesa ambayo tuko nayo kama nchi ndio tunatumia.
Tunatumia.
Eh? Na vile vile tukiingia kwa serikali hivi, mimi nitafanya uchunguzi ili tujue zile madeni ambazo tumekopa hapo mbeleni zilikopwa kulingana na sheria na zilishughulikia miradi ambazo ni mahitaji ya wananchi ama hizo pesa ziliporwa na wakuu ambayo wako kwa serikali. Hiyo uchunguzi tutafanya chini ya serikali yangu. Maneno la tatu ni upande ya ufisadi. Shida ambayo kuu ambayo tuko nayo kwa serikali ni ufisadi. Kuna wale wako kwa serikali na unakuta kwamba pia vile vile wanafanya biashara na serikali. Sasa tunakuwa na ile kitu ambayo inaitwa conflict of interest.
Conflict of interest.
Hiyo ndio unakuta kwamba inafanya kwamba projects nyingi za serikali zinakwama. Mtu wako kwa serikali, yeye ni accounting officer kama PS ama yeye ni procurement officer. Unakuta wako na dummy companies huko nje, watu wengine wanawasimamia, wanapeana mkandarasi kwa hawa hizo makampuni, pesa inalipwa, baadaye wanafuata pesa huko kama imelipwa.
Kwa hivyo uliona haya yote ukiwa serikalini.
Si ndio? Mimi nasema kulingana na experience yangu kwa serikali, wanafuata pesa huko nje, wanang'oa pesa, wanadivert kwa account zao, na mradi za serikali zinafanya nini?
Kwa account zao.
Zinasimama. Conflict of interest hiyo nitapambana nayo. Maneno la pili, nitafanya digitalization. Digitalization kwa maneno ya procurement, ili tuseme kama kuna tenda kwa serikali inajulikana waziwazi terms of reference ya hii tenda ni nini, ni wakina nani wamefanya bidding kwa hiyo tenda. Kama tenda imekuwa awarded, inatakikana Wakenya wajue imekuwa awarded kwa pesa ngapi na kwa kampuni gani. Alafu tukitoka hapo, kulingana na hiyo program ya digitalization, tufuate sasa implementation ya projects kwa njia ya mtandao pia, ili tuwe na real time monitoring and evaluation, tujue hiyo progress ya hiyo miradi inaendelea nani namna gani. Na vile vile maneno ya malipo ya pesa pia tutakuwa na end to end visibility ili tujue pesa ikitoka kwa serikali imeenda kwa kampuni gani na kwa sababu gani, na tufuate hiyo pesa ili tuwe na full accountability ya kila senti katika serikali. Vile vile mimi nitafungua upya kwa serikali yangu nikiwa rais, nitafungua upya makesi zote za ufisadi ambazo tumekuwa nazo kwa wakati wa msimu ya katiba wa sasa, kuanzia 2010 mpaka kwa sasa.
Nilikuwa nataka kuuliza utawaandama vipi wale ambao uliona wakifanya ufisadi.
Ndio, tutachunguza upya ili Wakenya wawe wajue ni wakina nani wamekuwa wakipora mali za serikali, mali za raia.
Naam.
Wakenya gani wamekuwa wakifanya maneno ya ufisadi. Na vile vile tutafanya forensic audit ili tujue wale watu ambao wameiba pesa kwa serikali, hizo pesa wametumia kwa njia gani. Kama kuna mali ambazo wako nazo, tuseme ma properties ambazo wamenunua, ziwe hapa Kenya ama ziwe hapo huko ng'ambo, hizo ma project zote, mali zote tutafuata, tutafanya seizure ili zirudi kwa wananchi.
Kwa umma. Aha.
Kuna swali ambalo
Na vile vile nimebaki na maneno matatu machache. Maneno ingine ni upande ya elimu. Kwa serikali yangu tutakuwa na elimu ya bure katika primary. Tutakuwa na elimu ya bure kwa day secondary. Vile vile tukiziba hizi mpengo zote za kuiba mali ya raia, tutakuwa na matibabu ya bure kwa hospitali zote za umma.
Naam.
Free medical care in all public hospitals. Alafu maneno mengine ambayo nitashughulikia ni maneno ya usimamizi ya katiba. Mpango zetu zote za serikali na shughuli zetu zote kwa serikali yangu zitakuwa kulingana na katiba. Maneno ya rule of law, eh? Kwa sababu tumekuwa hapo na shida pia. Ha? Mtendo unakuta kwamba viongozi ambao wako kwa serikali wanafanya mtendo zingine ambazo ziko kinyume na sheria. Mimi serikali yangu, msingi kuu ya serikali yangu itakuwa katiba na rule of law. Ndio.
Ningependa kujua Wakenya wataamini vipi kwamba, kwa sababu tumeona manifesto zikiwepo na zinakuja zinawekwa pale, alafu watu wanafanya vitu vyao tofauti.
Ndio. Ndio. Ndio.
Utakuwa kutuelezea baadaye haya yote utakuwa unakabiliana nayo kwa namna gani, manake Wakenya wanataka kujua.
Ndio.
Ni mjadala wa Jambo Kenya, msikilizaji. Katika muda usiokuwa mrefu, dakika ngapi hivi tutakuwa tunaingia chumba cha habari kupata muhtasari. Baada ya muhtasari tutakuwa tukielekea tukirejelea mjadala, lakini kabla ya kuzamia huko, labda tusomee mheshimiwa kadhaa.
Kwa vile ambavyo unasema kwamba kuna mmoja amesema kwamba tumezoea ahadi, lakini hawa viongozi wakienda huko huwa wanatusahau. Tutamwamini vipi? Anasema kwamba ahadi zipo, lakini kila wakati wanatuahidi, lakini wakienda wanatusahau. Mwingine anasema kwamba mheshimiwa anazungumza hapa, lakini alipotoka kusema kwamba ametofautiana na rais na kwamba anayoamini sio anayetendwa kwenye. Angetuambia akiwa tu huko ndani, anauliza inawezekana kuzungumza ukiwa kwa serikali kuikosoa?
Unajua, kutoka kwangu kwa serikali ilikuwa kama imani kwangu mimi mwenyewe. Kwa sababu mimi niko na imani kwamba kuna vile naweza tekeleza mpango za serikali kutafutiana ambayo iko tofauti na vile inaendeshwa kwa sasa.
Okay.
Yeah? Na niko na agenda, na agenda yangu nimesema.
Yes.
Lengo langu nimesema.
Okay.
Na nimesema kwamba nataka kufanyia wananchi kazi. Na nimesema kwamba serikali yangu itakuwa na msingi ya kikatiba na uongozi bora.
Haya, tupumue kidogo, tukirejea itakuwa ni muhtasari.
Alafu hizi maneno za fake promises. Unajua, mimi track record yangu inajulikana. Ile kitu ambayo nasema ndio ile mimi nafanya. Shida ambayo tumekuwa nayo kwa serikali si maneno ya planning. Tumekuwa na maplans vizuri tangu tuwe na uhuru. Lakini shida ni implementation.
Okay.
Yeah? Sasa mimi nataka kuziba hiyo pengo kati ya planning na implementation.
Implementation.
Na hiyo inahitaji transformational leadership. Kwa sababu unajua hapo kwa serikali pia unaweza kuwa na mpango na kuna watu kwa serikali yako yenyewe ambayo wanafanya nini? Wana resist mabadiliko.
Wanakurudisha nyuma.
Wanakurudisha nyuma. Na hiyo inahitajika sasa decisive leadership. Sasa mimi nitaongoza kwa njia inayofaa nikiwa hapo juu.
Radio Citizen.
Radio number one.
Kisa chochote cha ufisadi, wewe ulifaulu vipi? Na una imani kwamba Kenya tunaweza maliza ufisadi? Hiki ni kidonda. Wacha tuchukue simu.
Jambo Kenya, hello.
Satea na mheshimiwa na Philip Mbutu.
Asante.
Salamia mheshimiwa Owalo.
Asante, shukran.
Owalo, mimi nasema nashukuru yale ambao unaongea.
Wewe ni nani kwanza na kutoka wapi?
Mimi ni Mtonyi kutoka maeneo ya Embakasi Tasia.
Kutoka?
Embakasi.
Embakasi Tasia.
Aha.
Aha. Tasia.
Owalo, by the way, unajua hata vile rais wetu Ruto alikuwa anatafuta uongozi, alitudanganya vile unasema hivyo.
Ndio.
Kuna imani kabisa. Unajua unaongea maono mazuri sana, hata nimeshukuru hii mambo unasema ya ushuru.
Mimi naomba Mwenyezi Mungu akusaidie ufaulu, usaidie wa Kenya juu yale mambo unaongea. By the way, wa Kenya tumefinyika. Shukrani.
Asante.
Asante. Hiyo inahusiana na ahadi.
Tuchukua nyingine.
Utakuwa unaangazia hilo pia tukiendelea kuangalia angalia mengine.
Mwingine anasema kwamba umezungumzia kwamba utawasaidia mama mboga. Tuliambiwa tutasaidiwa na bado tuko pale pale chini. Wewe utatusaidia vipi?
Jambo Kenya, hello.
Halo, Jambo Kenya.
Ehe.
Karibu kwenye mjadala.
Sasa sana sana hawa viongozi wanaweza kuahidi kitu, lakini dakika ya mwisho wanageuka.
Wewe ni nani kwanza?
Kama rais wa sasa jinsi vile aligeuka, wananchi ndio wakaandamana. Hawangeandamana, unajua hata angegeusha hii maneno ya
Finance bill.
Apole.
Nadhani alikuwa anajaribu kusema kama wangeandamana maneno ya finance bill, maana hayo ndio yalisababisha.
Kuna mmoja anauliza uko na running mate tayari?
Swali muhimu sana hilo.
Watu wana maswali hapa kwa mheshimiwa.
Unaangazia angazia lini? Jambo Kenya, hello.
Hello.
Hello, ndani ya Radio Citizen.
Ye, tunasema na nani?
Habari ya asubuhi bwana.
Salama kabisa, tunasema na nani?
Mimi naitwa Kenyatta. Namshukuru Mungu asubuhi ya leo.
Asante.
Karibu.
Mimi namshukuru sana mheshimiwa kwa kuwa na nia ya kuongoza nchi.
Aha.
Nchi yetu iko na ufisadi zaidi, na kama ataweza kabisa kumaliza, nampa mkono.
Aha.
Alafu jambo lingine ni kwamba Wakenya wako na tabia ya kusema uongo wakati wanauliza kura.
Naam.
Akishaingia pale, sasa anaanza kusema empty covers. Ati unajua pale niliingia nikapata mheshimiwa aliyeondoka ameondoka na pesa zote.
Unasema nini?
Empty coffers.
Eh?
Empty coffers.
Empty covers. Anza kutafuta visingizio. Atanihakikishia namna gani kwamba hatafanya hivyo?
Asante.
Asante.
Haya, pitia pitia.
Mheshimiwa, shughulikia haya ambayo
Okay,
Wajua
umeacha.
sawa.
tukisema empty coffers ulikuwepo.
Okay.
Anyway.
Unajua kwa upande ya elimu ya bure, unajua wakati wa Kibaki tulikuwa na elimu ya bure kwa shule za primary.
Yes.
Alitoa wapi pesa? Na tena hiyo serikali ya NAK waliingia tu hivi, ya? Tukawa na elimu ya bure. Mimi kwa serikali yangu tutakuwa na elimu ya bure ya ukweli. Hata maneno za hizi fees zingine ambazo walimu wakuu wanalazimisha wazazi kulipa, tuseme pesa ya bus, sijui pesa ya uniform nini, tutakuwa na policy framework ambayo itahakikisha kwamba tuko na elimu ya bure ya ukweli.
Wazazi kulipa.
Tuko na pesa ya kutosha, bora tu tuzibe pengo za kuiba pesa kutoka kwa serikali.
Naam.
Upande ya CBE, tayari kuna kikundi ambayo nimeunda ambayo inaangalia hii maneno ya CBE na itanipa report. Nikirudi hapa next time nitakuambia vile tutashughulikia maneno ya CBE. Swali la pili,
Lakini maoni, alitaka maoni yako kuhusu CBE. Unavyoiona sasa, alitaka maoni yako kabla ya wewe vile utakufanya.
wacha tufike hapo, wacha tuongee hayo tukifika hapo. Wacha kwanza ningoje hii report kutoka kwa specialist.
Haya. Okay.
Unajua shida ambayo tuko nayo kwa serikali pia ni kwamba viongozi kwa serikali hawataki kutumia maono kutoka kwa experts za sekta mbalimbali. Yeah? Upande ya elimu, wacha wale wakongwe kwa sekta hiyo ya elimu watupatie mawaidha.
No,
Ndio, alafu ndio tutajua vile tunalainisha.
Aha.
Huwezi jua kila kitu kama kiongozi.
Aha. Naam. Naam, naam.
Ndio. La pili, nimeuliza vile nilizuia ufisadi nikiwa kwa wizara.
Ufisadi. Wizara.
Unajua hizi vitu zote inalingana na uongozi ambayo iko kwa wizara fulani. Kama mtu ambayo ako juu ni mtu ya kupiga kona kona, ya kutafuta pesa ndogo ndogo, utakuta kwamba wale wako chini pia watafanya nini? Watafuata hiyo nyayo. Lakini kama wewe ni mtu imara, wanajua wewe hauko kwa maneno ya ufisadi, italaimisha kwamba Kila mtu atafanya nini? Atafanya kazi kulingana na sheria. Wakati nilienda kwa hiyo wizara niliwaeleza waziwazi kwamba ukiwa na kesi ya ufisadi kama mtu binafsi kwa wizara hiyo, mimi sitasimama na wewe. Na kama kuna mtu kiongozi yoyote, awe mwanasiasa ama kuwa kiongozi yoyote kwa serikali ambayo anakulazimisha kufanya mtendo yoyote kinyume ya sheria, nitasimama na wewe.
Naam.
Ya? Kwa hivyo niliwapa hizo options mbili. Ya? Wafanye kazi kulingana na sheria, alafu nisimame nao, ama wafanye kazi kinyume na sheria na wawe kivyao, wabebe msalaba yao.
Wabebe msalaba wao.
Sheria isimame nao.
So hiyo na vile vile ile mtendo yangu pia. Unajua tuseme ukiwa kiongozi mahali, hata hapa mahali mnafanya kazi. Kama kiongozi kila mtu anajua kuingia kwa ofisi ni saa 2, si ndio?
Naam, naam.
Utakuta kwamba kama kiongozi kwa institution yoyote, yeye anakuja kazini saa 1 asubuhi bila kusema chochote na bila kulazimisha mtu. Utakuta kwamba wale wako chini wanaanza kuja kazini saa 12 kabla ya mdosi.
Saa moja, kabla ya mdosi kuingia.
Watu wako na hiyo nia ya kufuata mtendo ya kiongozi.
Kiongozi.
Yeah. Sasa nasema ni mimi nilizuia uporaji ya mali kwa wizara kutokana na mtendo yangu.
Aha.
La pili, Mutungi amesema kwamba anafurahia mpango ambazo niko nazo, na nataka nieleze Mutungi kutoka upande ya TASI ya Embakasi, tuungane pamoja katika hii vuguvugu la ukombozi la tatu ya nchi yetu, ili tuwe hapo kama Wakenya chini ya uongozi wangu, ili tushughulikie matatizo ambazo nchi zetu ziko nazo. Maneno ya mama mboga, mimi nitawaunganisha wamama hasa wale wanafanya biashara kwa vikundi za cooperatives. Hiyo ni ya kwanza, kwa sababu wakiwa kwa cooperatives watakuwa na sauti zaidi na nguvu zaidi, hata wakitaka makopo, kukopa pesa, wako sasa na ile kitu inaitwa economies of scale na bargaining chip. Nitawaunganisha wakina mama kwa vikundi za cooperative, na tayari nimeanza hiyo mpango tayari. Kama mtu binafsi nimeanza hiyo mpango tayari. Kwa sasa niko na constituencies 29 ambazo niko na women sacco, constituency women sacco katika hizo ma constituency.
Naam.
Sasa niko kwa hizo constituency 29, kati yao kuna constituencies mbili, women sacco mbili ambazo tayari nimewapa ile kitu inaitwa seed capital, shilingi milioni moja, milioni moja. Sasa hizi zingine pia nawatafutia seed capital. Hiyo ni mpango ambayo nitahitaji kutekeleza katika kila constituency, 210 constituency. Tuwe hizi magroup, vikundi za wakina mama za biashara ndogo ndogo. Tunafanya amalgamation na tunakuwa na cooperative society moja ya wakina mama.
Moja.
Alafu tunawatafutia pesa ya kuanzisha biashara.
Biashara.
Kuna kikundi moja upande ya Wendo ambayo niliwapatia shilingi bilioni 1 mwaka wa 24. Hiyo pesa sasa imeenda juu, imefika shilingi milioni 8.
Aha.
Ndio. Na hata wameniita wanataka niende huko nione sasa, niangalie nione zile miradi mbalimbali ambazo wanaendelea nazo.
Ambazo wanafanya.
Sasa hiyo nitatekeleza katika kila pembe ya nchi yetu. Maneno ya running mate saa bado ya kushughulikia hiyo. Hiyo itakuwa mwaka ijayo. Lakini kwa maoni yangu ningependa kufanya kazi na mtu ambayo tuko na alignment kwa lengo. Na tena mtu ambayo ni kijana kwa maono, hapana kijana kwa umri, lakini kijana kwa maono.
Aha. Kwa maono.
Okay?
Atakuwa wa kike wa kiume?
Anaweza kuwa mkike, anaweza kuwa mume.
Okay.
Yeah. Bora tu tuko na alignment kwa vision yetu ya kufanyia wananchi kazi. Maneno ya ufisadi nimesema hiyo. Na maneno ya fake premises pia nilikuwa nimeongea hapo awali.
Mheshimiwa, nikuulize tu, kuna manake ulikuwa kwenye ICT.
Ndio.
Hili tu ni langu, manake tumeona juzi taarifa zikianza kuibuka, Mara kura huibiwa, na mara nyingi wanasema fungua server, fungua system.
Ndio.
Kama waziri wa ICT wakati ule ama sasa, maanake unafahamu mambo ya ICT. Kura zoibiwa kupitia server hii Kenya.
Unajua, kwa maoni yangu,
Yes, maoni yako tu. Manake mara nyingi unasikia vifaranga ya kompyuta mara nini?
usimamizi wa kura inatakikana itekelezwe kulingana na katiba. Na katiba Elections Act inasema kwamba kura itahesabiwa kwa polling what? Kwa polling station.
Kituo cha kupiga kura.
Na kila presidential candidate ama candidate yoyote kwa hizo vyeo zingine, si wako na agent hapo kwa polling station kila mahali. Na siku hizi pia tuko na digital platforms. Sasa inatakikana ile kura ambayo imehesabiwa kwa polling station ndio iwe ya mwisho.
Naam.
Mimi sioni haja ya kufanya tallying ya presidential votes huko Bomas ama mahali popote tena ingine, kwa sababu kulingana na katiba official results ni zile ambazo zinatoka kwa polling station. Sasa tufanye hesabu hapo kwa polling station, kila mtu ako na agent hapo, tallying inafanywa hapo, tuko na agents katika 210 constituencies, all the polling stations. Alafu tunajua ni nani ameshinda kwa sababu tuko na election monitors hapo, watu wa media watakuwa hapo, civil society wako hapo, diplomatic community wako hapo, candidates na agents wao wako hapo, alafu inajulikana nani ameshinda kura. Hii maneno ya kusema ati oh, lazima sijui official results zitatangazwa Bomas ama KICC, mimi sioni haja. Ya, sioni haja.
Aha.
Kwa sababu sasa unakuta kwamba Kenya mzima imesimama, watu wanangoja mtu mmoja.
Nawaambie.
Mtu mmoja ndio hakuna uwezo ya kutangaza ati fulani ndiye ameshinda.
Ameshinda.
Kuna haja gani? Yeah.
Asante.
Hapo inatakikana tushughulikie.
Aha.
Sioni haja. Ndio.
Manake tumemaliza. Sisi wote ni Wakenya. Unajua umeangalia magazeti yanavyosema.
Ndio. Ndio.
Nataka kutumia kichwa ambacho Standard wametumia.
Yeah.
Unpresidential. Jana tukaona matusi yakitoka kushoto kulia kutoka kwa viongozi wetu.
Hiyo ndio
Rais akawa amejiunga kwenye hayo matusi. Kwa mtazamo wako?
unajua, hiyo ndio inafanya mimi nasema kwamba matendo kama hayo ndio inafanya mimi nasema na ningependa kufanya kazi na viongozi wapya. Kama uliona hayo matusi ya jana, inaitwa public spat. Haitakikani tuwe na public spat aina hiyo, matusi aina hiyo kwa viongozi wakuu katika nchi yetu. Yeah? Hiyo ilikuwa maneno mbaya sana jana mimi. Na mimi kwa maoni yangu hiyo ni kitu inaitwa leadership deficit. Unajua kama kiongozi lazima uwe na restraint. Hata ukiwa provoked, yeah? Lazima ujue ni kitu gani inatoka kwa mdomo wako.
Mdomo wako.
Yeah? Kwa hivyo hiyo ilikuwa mfano mbaya sana kwa Wakenya jana kutoka kwa viongozi wetu, wawe kwa serikali hata wale wako kwa upinzani. Ndio kwa sababu mimi ningependa kwa maono yangu kufanya kazi na viongozi wapya ambao hawana chuki, hawana matusi, hawana deni la kisiasa. Unajua shida pia ambayo tuko nayo kwa hii maneno ya nini, tuko na madeni ya kisiasa.
Mingi sana.
Yeah, na watu wanadanganyana. Yeah. Ningependa kufanya kazi na viongozi wapya ambayo hawatakuwa na deni ya kisiasa ya mtu yoyote. Wale watu ambayo watashughulikia mahitaji ya wananchi, changamoto zile zinakumba mwananchi, bila ubaguzi, bila mapendeleo wowote. Ndio, hapo ndio mimi niko.
Mmoja alikuwa anauliza mbona ungeanzia governor?
Lakini governor si hapo nilipita kitambo bana.
Wewe ushapita governor.
Sasa nimekuwa waziri kwa serikali kuu, sasa nirudi mashinani nifanye kazi kwa kazi ya governor?
Huoni kama governor ni kubwa?
Hapana, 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 hapana.
Hapa hapana.
Hapana.
Mmoja anauliza Ateya, ask mheshimiwa how does he rate this government performance?
Hapo hiyo nawachia Wakenya kwa sababu nimekuwa kwa hii serikali. Wacha Wakenya wafanye nini? Wafanye uamuzi kwa sasa. Kama hawawezi toa uamuzi sahihi, wangoje watoe uamuzi kwa uchaguzi. Ndio, lakini nimewaachia hiyo. Ndio.
Nani mwingine kutoka Busia, wapinzani wawacha kujaribu wa Kenya. Katiba inasema kiongozi apewe 2 terms, waache tamaa.
Mwingine yeye ako tofauti kabisa, anazangazia. Tafadhali muulize mheshimiwa, Singapore tutafika? Arap Koech.
Sasa Singapore tutaenda bila pesa kwa mfuko na bila chakula kwa meza? Eh? Si tushughulikie maneno ya pesa kwa mfuko na maneno ya chakula kwa meza kwanza. Unajua huko Singapore kuna gharama. Ni nchi ya gharama. Sasa tutakaa huko namna gani bila pesa kwa mfuko? Tushughulikie maneno ya pesa kwanza, wananchi wawe na pesa kwa mfuko na chakula ya kutosha kwa meza.
Aha.
Ndio.
Kabla kumalizia, asante sana tena Mrutu, uliza Mheshimiwa Owalo, azima yako tuna imani, nasema kwamba azima yako tuna imani nawe, kwa maana tunajua utendakazi wako.
Shukran.
Tunakungoja kwa ground.
Shukran. Na mimi nakuja ground.
Unaenda ground. Mwingine anauliza Mr. Owalo, una power?
Ndio. Sasa
Ama ndio unatafuta power?
natafuta power ya ubinafsi ama mimi lengo langu ni kushughulikia matatizo hizi zinakumba wananchi. Maneno ya kutafuta power ama tuseme kazi mbalimbali kwa serikali. Tumekuwa na watu wengi kwa serikali hapo mbeleni na wananchi bado wako na matatizo zile zile, si ndio? Yeah, mimi lengo langu si kutafuta power. Lengo langu ni kupambana na hizi changamoto ambazo zinakumba mwananchi. Hapana kutafuta cheo ya ubinafsi. Ndio.
Mheshimiwa, unasema kwamba unataka kufanya kazi na viongozi wapya. Watatoka wapi na viongozi tayari?
Wako wengi.
No, wapya.
Wako wengi. Yeah, na wameanza kujulikana. Wale wakiwa moja wao. Ndio.
Anasema vikundi wanasiasa wote ni wakongwe tu.
Wako.
Eh?
Kwa hivyo mheshimiwa, unaposema unazindua, manake umesema unazindua chama. Kwa yaani uliangalia kote huko una chama ambacho unaweza ukainua au utataja?
No, nitataja ni chama gani ambayo nitatumia.
Labda ni kile ambacho kipo.
Inaweza kuwa chama mpya, inaweza kuwa chama ambayo iko kwa sasa.
Okay. Aha.
Ndio, lakini tutafanya ile official unveiling.
Aha.
Yeah.
Aha. Hapo sawa.
Mwingine anasema kwamba mheshimiwa, nafurahi kwamba unataka kupigana na ufisadi, but we know corruption will always fight back. We will deal with that monster.
Hiyo sasa hiyo inalingana na uongozi. Yeah, mimi niko na msimamo. Yeah? Na mimi niko tayari kupambana na ufisadi. Na kazi yangu kwa serikali tayari imejulikana. Nilipambana na ufisadi wakati nilikuwa kwa wizara ya ICT. Yeah. Ndio.
Nafikiri kwamba mimi nimemaliza haya.
Aha.
Baadhi ya yale maswali muhimu yalikuwa hapa ya kuangalia, na nikumalizia tu hapo.
Labda neno lako la mwisho mheshimiwa, tufunge mjadala.
Shukran. Mimi naomba kwa unyenyekevu, wanatoa lombi kwa Wakenya kwa unyenyekevu, tuungane pamoja katika vuguvugu la ukombozi la tatu la nchi yetu, ili tupambane, tushughulikie mahitaji ya wananchi, kama maneno ya pesa kwa mfuko, chakula kwa meza, yeah? Tupambane na ufisadi, tupambane na maneno ya kukopa madeni kiolela, tushughulikie matatizo ambazo tuko nazo kwa sekta ya elimu, vile vile sekta la afya, na vile vile tuwe na usimamizi bora kwa nchi yetu kulingana na katiba.
Aha.
Ndio.
Asante sana mheshimiwa.
Umesema tu ndio tumeanza, utakuja. Umesema kuna mambo mengi yatafanyika, utakuwa na launch campaign, utakuwa unazindua chama chako ambacho kitakupeleka mashinani.
Aha.
Kwa hivyo najua tutakuita tena na tena. Umesema kwamba kuna tafiti zenye unafanya ili ujue kama ni elimu utaibadilisha vipi, afya utabadilisha vipi. Ukishafanya tafiti pia tunajua kwamba tutakualika.
Shukrani.
Tunasema ni asante sana. Na najua kwamba huko huko Kogalo umeshikilia. By the way, unafanya kazi nzuri.
Ndio,
Hey, hiyo timu naye hapana. Mheshimiwa, wewe umenunua wachezaji wote wazuri
Unajua mimi ni mfuasi wa kandanda, mimi ni mshabiki wa kandanda. Na wacha nikueleze, mimi nikichaguliwa kama rais,
sana.
Aha.
kwanza Kenya itaenda Africa Cup of Nations, na nitahakikisha kwamba tumefanya maandalizi ya kutosha ili tushinde Africa Cup of Nations.
Aha.
Chini ya uongozi wangu Kenya upande ya kandanda itaenda World Cup.
Aha.
Ndio.
No, vile umesimamia Gor, manake tangu
Na si Gor peke yake, hata AFC nimesaidia.
nilikuwa nataka kusema kwamba uzuri wako
Hata Nzoia Sugar, hata Kakamega Homeboys, hata Vihiga United, hata Shabana.
Hey.
Kwa sababu kwa maono yangu, ili turudishe kiwango ya kandanda mahali ilikuwa mwaka wa 80 na kitu, lazima tuwape nguvu Hizi community clubs kwanza. Hapo ndio msingi ya kandanda ya nchi yetu iko.
Uzuri Mheshimiwa Owalo akija stadium si vya wachezaji wana smile. Pande zote. Angalia tu Gor Mahia. Shemeji wewe. Wacha
Nenda nyumbani vizuri.
Sisi ni mashemeji.
Wanapenda sana. Lakini upande wa soka ya wasichana, manake pia nimeona wasichana wakilalama, wakigoma kwamba wamesahaulika.
Hiyo ni mbaya kwa sababu kulingana na katiba na vile vile tukiwa na mtendo mzuri lazima tushughulikie kandanda ya vijana na vile vile kandanda kwa wasichana. Hatutaki kuacha wasichana nyuma. Na vile vile kulingana na katiba inatakikana programs zetu kwa serikali zinashughulikia wanaume na wakike pia. Ndio.
Nimeuliza hayo kwa sababu wewe ndio patron wa Kogalo na pia wewe unapenda soka, unapenda spoti sana kote nchini. Asante sana. Tutazidi kuzungumza, najua tutakualika tena na tena.
Shukrani.
Asante sana mheshimiwa.
Kwa msikilizaji,
Radio Citizen.
Radio.